Refresh.
And stepping on today tumepata nafasi ya kupiga story na mpenzi wa Dulla Makabila. Moja kati ya vitu ambavyo tumezungumza naye ni kwamba wasanii wenzake na Dulla wa Singeli mara nyingi kwenye interviews mbalimbali utawasikia wakimzungumzia vibaya Dulla Makabila kwamba ni mtu fulani ana mieyusho sana, na ndivyo ambavyo picha ilivyojijengea hata kwa sisi wa nje na watu wengine wanamwona kama Dulla ni mtu fulani mieyusho. Sasa najiuliza kwa upande wako wewe kama mpenzi wake, ni vitu gani ambavyo vinakuvutia kutoka kwa Dulla Makabila?
Napenda anavyonisikiliza. Yaani ananisikiliza sana na enjoy. Yeah.
Ila wewe watu wanadai kwamba we ni mkubwa sana kwa Dulla, haikusumbui kukutana na comments kama hizi?
Swala la ukubwa, I don't care. Kwa sababu mimi sio mkubwa. Hata mtu mwingine ambaye ni mwelewa anaweza kuniangalia anajua kabisa mimi ni mdogo bado. Mimi naamini Dulla alishawahi kutembea hadi na watu wazima. Bora hata ya mimi, nafikiri hivyo ya. Kwa hiyo hainipi changamoto wala nafikiri yeye haimpi pia changamoto.
Alafu tulipata nafasi pia kuzungumza na Dulla na ametuambia kwamba una hela sana na ndo moja kati ya sababu anavimba na kujivunia kuwa na wewe. Kwani wewe unajishughulisha na biashara gani?
Mi mara nyingi nakuwa nachukua vitu Mombasa, nachukua vitu Zanzibar. Yeah, naleta hapa da. Hela ya zipo za kula na kuvaa, alhamdulillah. Yeah.
Ah, kwa hiyo Dulla unamlea. Maana wengi wanasema Dulla ni Mario, ana sifa hiyo mjini.
Yeah.
Tuambie.
Tunaleana kwa sababu hata yeye akipata hela ananilea na mimi namlea pia. Kwa hiyo tunaleana, mimi simlei peke yangu. Kwa hiyo tunaleana mimi na yeye.
Alafu hivi ni tabia gani za Dulla ambazo huzikubali kabisa?
Dulla hapendi kuoga.
Kweli kabisa.
Hapendi kabisa kuoga. Yaani mimi na yeye yani tunagombanaga kwenye kuoga. Yaani unakuta muda mwingine namwambia nenda kaoga, yani mpaka namwagia maji akiwa kitandani ndio ananyanyuka kwenda kuoga. Hapendi kuoga Dulla.
Kwa hiyo ni ana asili ya uchafu.
Ndio.
Sasa wewe kama shemeji unafanyaje? Yani unafanyaje hii Dulla yeye apende?
Huwezi kuamini mimi yani na vitu mimi na swala la uchafu ni tofauti, lakini kwa Dulla yani nimempa salute. Yani Dulla yani hapendi kuoga kwa kweli. Yani hajipendi muda mwingine mpaka mwenyewe ni mcontrol.
Sifa nyingine ambayo Dulla Makabila anayo kubwa ni kwamba yeye ni mshirikina sana na kwamba analoga na kwenda kwa waganga. Wewe ambao unaishi naye, hili swala lina ukweli wowote na unaweza ukaliaddress vipi?
Mimi naona kuna swala la ushirikina sio Dulla tu. Hata kama ana chale lakini wengi pia wana chale. Wanaweza wakawa wamemzidi Dulla pia. Yeah. Chale zipo mbili tatu lazima. Yes, anafanya kazi bwana. Yeah.
Kwa Dulla ni mshirikina.
Kidogo sio sana. Kidogo ya. Sio sana. Anafanya lakini sio sana. Yeah.
Anaendaga, kwa hiyo mnaenda wote au anaenda peke yake akiwa huko akienda kwa waganga au analeta nyumbani kabisa?
Tunaenda wote, siku moja tulishawahi kwenda wote.
Refresh.